Ile kwa plate number ya majina. Kichwa kanivuruga, nimeshindwa kufanya vizuri. Nikawaza nikisema nitoke na gari kuna foleni.
Na foleni.
Mbavu sikana naenda kweli. Sasa baadaye nakaa napita mtoni naona gari zinatoka zimejipanga barabarani. Nikasema huu bwana niko serious. Maana una bango. Nikasema nitoke na pita.
Bora bora huyu.
Nimekatiza Jangwani pale mpaka watu wamesema nimepita kama upepo. Lakini nashukuru wazee. Kikweli wazee wamenipa heshima.
Wazee kwa sawa sana.
Lakini hata wewe najua kwa ule utani.
Na utani sana. Kwa
CPA holder nikupewe kweli mimi nitateketea hapa mjini. Maana navimba mimi kwa sababu yako.
Sasa wewe
Sasa leo niseme iondoke kwa mtihani. Mimi nikushukuru. Jamani, ALI Kamwe huyu hapa nilikuwa naye, tumezungumza mengi, tumecheka, tumefarijiana. Ni utani wa Simba na Yanga, ila nimekuahidi sita bato juu ya Yanga tena.
umekoma.
Wachezaji wa Yanga mnakamia, wana sifa tena, kucheza wana sifa, waache sifa. Vitu vingine tunafanya sisi kama watani, wangecheza kawaida, walikamia mno. Kwa hiyo nimekuja kugundua mpira sio kitu cha kubaki.
Sasa wanajua ndugu yao sina mke, kwa walikuwa walipambania.
Awe fanya uoe. Fanya na hiki na hiki, wewe njoo na hiki.
Umi kaolewa?
Njoo hapa wewe. Huyu afisa habari msalimie. Unajua afisa habari, msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari wa Yanga.
Muoke.
Unawezekana unamfahamu lakini
Mechi ijayo mweke huko.
mechi ijayo, bwana, mechi ijayo au tuweke ya Juma ya kesho kutwa hiyo mnaocheza ni Azam
Jumamosi ya kesho.
ya kesho. Sasa nataka nisikize kitu hapa.
Fika 5.
Kama atamfunga na nani? Vitalo.
Mnataka kuniweka?
Nisikize kwanza. Kama atamfunga Vitalo 5, nisikize, uwezo wa 5 wa wanaume. Kama atamfunga Vitalo 5, nakupa umi unaondoka naye. Kama mtafunga 5, wakishinda 3-1, hapana, 5 bila.
Sasa jinsi unanitoa kweli?
5 bila hawezi, niamini mimi. 5 bila, nisikize umi.
Wakifungwa uanze kulialia kama last time.
Hawezi 5 bila hawezi. Hii ya 5 bila ni nyingi.
Kafanyaje?
Tano ni nyingi, tano ni nyingi.
Inasema Yanga usiwekee imani hapa.
Zinafika.
Wachezaji walipo hapa wana hasira kwa sababu wanapenda kuishi na maneno ya watu. Washangaa unasema hapa hazifiki. Unaka kidogo zinafika 7.
Zinafika 7.
Alafu nikakosa pa kuweka mdomo wangu, nimefuta kauli. Mbele yako, mbele yako.
Umebadilika?
Ya umi nimefuta mbele yako.
Hutaki tena mama.
Huyu mtu bwana, hiyo nimefuta, sio kaiweka.
Sawa.
Tena mashabiki wangu wananiambia tu hapa tulikuwa tunataniana tu.
Utani.
Siweki. Maana ukiweka ubaya wa Yanga. Yaani huyu hapa ana kaida kuambia mmeona nilichowekewa. Anaambia hivi tu mmeona nilichowekewa. Wale wachezaji wanaambia tulia. Wanaenda mazoezi kufanya zaidi. Kwa hiyo
Ulikuwa na pressure kiasi gani?
ile pressure ilikuwa kubwa kwa sababu mwanzo nilikuwa najua utani, lakini nilipoona gari limewekwa plate number, lazima uogope.
Okay.
CPA holder kasoma degree sijui nini, kaja CPA, alafu kuja kuondoka mtu ndio kashawiwa kwa goli moja.
Eh.
Alafu sasa mwanzo nilipokuwa najua nilikuwa najua ni masia, lakini nilipoona gari imetiwa na plate number, alafu msululu wa magari yamejaa, nikasema huyu mwewe anaweza kachukua kura. Lakini kumbe ndugu yangu na Yanga kuna wazee. Kisha salamu zangu kwa rais wa Yanga.
Kama ulikamia fulani hivi baada ya kupata lile goli kwamba mke umepewa mkono wa magari na nini, ulikuwa umekamia na hautaki kutania labda.
Hapana, ilikuwa utani bwana. Si ndivyo bwana, ilikuwa utani.
Utani
Okay.
Utani. Mimi Mwijaku huyu ni kaka yangu bwana.
Wazee wakakutuliza bwana.
kabisa.
Ilikuwa utani tu.
Anamheshimu.
Wao kama wazee wasinge kutuliza ingekuwa.
Walikuwa lazima wanitulize. Yanga sisi wazee pia wana hekima.
Ilikuwa lazima. Yanga ina wazee wana hekima.
Sema
Wasinge kutuliza ndio ungeenda manake.
Walikuwa lazima mzuie. Yaani elewa neno lazima.
Mbona ni kama anacheka?
Ilikuwa lazima wazuie wazee.
Lazima zuie ilikuwa iwe sasa useme wana uambie wana hautakufa wakati lazima utakufa.
Sahihi kabisa. Wazee wana hekima.
Wewe utasema utakufa, lazima utakufa. Wazee wana hekima wakasema hapana.
Asingeruhusu ile jambo.
Huyu afu kalelewa huyu, wazazi wake wana elimu, wanajua nini tunachofanya. Huyu sio mtoto wa juzi juzi wa kufanya vitu vya kiovyo ovyo. Anajua ni utani, ile inapigwa hivi.
Hala. Kidogo.
Hala! Salamu zangu kwa GSM na rais.
Sawa, nimefika. Sawa,
Mwambie na Mungu. Mimi niko kazi kwa uwezo kuchanganya. Sasa hivi kazi ishaisha.
Kuokota roho ya kiwembe.
Nimeokota. Ya kiwembe akatupia ile. Akaambia anajua njaa kule hela ishaisha akatupia. Sasa hivi nipo na kiwembe.
Sawa, kama sogea hapa tukapata story.
Pale ni nyumbani.